So mwezi mmoja uliopita tumeweza kuona Infinix wametoa simu yao nzuri sana aina ya Infinix Hot 8, na ile simu tunaweza tukasema ni middle flagship smartphone ukianzia kwenye pricing yake mpaka specification zake, including one of my favorite specification ambayo ni 90 Hz refresh rate kwenye display yake, ambacho hiko kitu tulikuwa tunakiona kwenye simu chache sana ambazo ni kubwa sana kama vile OnePlus 8, OnePlus 7 na Samsung Note au Samsung S10 mpaka na kuendelea. Sasa recently pia Infinix wameweza kutangaza simu yao nyingine aina ya Infinix Hot 10, na hii simu ni gaming smartphone na ina mambo mengi sana ndani yake. Sasa bila kupoteza muda, tuende tukaiangalia simu hiyo. Karibu sana kwenye hii channel, uko hapa na Vedasto Makota. Kwenye hii channel tunakuletea simu tofauti tofauti pamoja na laptops. Sasa kama wewe ni mpenzi wa simu pamoja na laptops, basi usisahau kubonyeza hiyo subscribe button hapo chini. Pia usisahau kubonyeza hiyo notification bell hapo chini ili uweze kuwa notified pale video mpya itakapotoka. So kitu cha kwanza utakachogundua baada ya kuishika hii Infinix Hot 10 ni ukubwa wa display yake ya 6.78 inches HD LCD display yenye asilimia 82 ya screen to body ratio. Kwa upande wa kushoto juu inakuja na hole punch cutout ambayo inakuwa ni kwa ajili ya selfie camera, na hicho kipande nitaenda kukiongelea mbele kwenye hii video. Sasa kitu kikubwa zaidi kwenye hii simu ni kwamba inakuja na gaming processor aina ya MediaTek Helio G70 yenye 12 nanometer chipset ambayo iko very well optimized kwa ajili ya smooth gaming experience. Sasa ili uweze kupata smooth experience, maana yake memory pamoja na storage vinahusika. Sasa kwa upande wa memory, Infinix Hot 10 inakuja na 3 variants, yani 3GB, 4GB pamoja na 6GB of RAM. Na kwa upande wa storage unaweza ukachagua kati ya 64 au 128 GB of storage capacity. Sasa in any gaming smartphone, what we expect ni kwamba battery life yake kwa siku itakuwa ni ndogo. Lakini Infinix wameweza kujitahidi sana kwenye hii sekta kwa sababu wameweza kuweka 5200 milliamp of battery, and this is wow, kwamba ina betri kubwa sana. Na kama wewe ni mtu ambaye una matumizi ya kawaida sana kwenye hii simu, manake utakuwa unapata kuanzia masaa 24 mpaka masaa 48 without charging your smartphone. Na kama mtu ambaye una intensive tasks, yani unafanya mambo mazito mazito sana kwenye simu yako, manake unaweza ukapata kuanzia 7 to 8 hours au zaidi hapo ya screen on time. Sasa unapoongelea simu, nadhani huwezi ukaacha kuongelea kamera, kwa sababu kamera is one of the factors ambazo watu huwa wanaconsider sana kabla ya kununua simu. Sasa labda tu niseme kwamba usinunue simu kwa kuangalia namba ya megapixels zilizowekwa pale. What matters a lot ni kwamba ni sensor quality ya ile kamera. Still unaweza ukawa na sensor quality mbaya, lakini megapixel ikawa kubwa au resolution ikawa kubwa na ukapata picha mbaya. Lakini unapokuwa na sensor quality nzuri, hata kama amount ya megapixel resolution itakuwa ni ndogo, lakini uhakika wa kupata picha nzuri upo. Yaani sio uhakika, ni kwamba utapata picha nzuri by any means, au video quality itakuwa nzuri. Sasa Infinix Hot 10 inakuja na 16 megapixel wide angle lens, 2 megapixel depth sensor na 2 megapixel nyingine ambayo itakuwa ni macro lens, na nyingine moja inakuwa ni kwa ajili ya QVGA low light sensor. Na hiyo ni kwa upande wa nyuma ambayo inakuja na quad camera, na kwa upande wa mbele inakuja na single selfie camera ambayo ndio nilisema kwenye display yake upande wa juu kushoto inakuwa na hole punch cutout. So tukija kwenye upande wa build quality wa hii simu ni kwamba imetengenezwa na plastic material, haiharibiki sana wala haipati scratches kirahisi, lakini it's better kuiprotect kwa kuweka cover nyuma, kwa sababu you never know, inaweza ikadondoka kwenye rough surfaces ikaharibika au ikapata scratches nyingi ambazo itakuwa imeshaharibu mvuto wa simu yako. So that's all. Kama umependa content ya aina hii na umependa hii video, basi usisahau kubonyeza hiyo like na pia kubonyeza subscribe button ili uweze kupata notification pale video mpya itakapotoka.